Tunaposema usalama ni kila kitu ambacho tunatumia. Kwa sababu gani tunasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu vitu tunavyovitumia ni hatarishi, lakini tukivitumia salama, kwa hiyo tunasema hilo eneo ni salama. Katika maisha yetu ya kila siku kuna vitu vingi ambavyo tunavitumia. Sasa tunavyovitumia ndivyo sivyo, lile eneo linakuwa si salama. Kwa mfano, tunaweza tukatoa mifano michache. Tunachoma taka majumbani kwetu. Tusipokuwa makini katika uchomaji wa taka, tunaweza tukasababisha moto kwenye majumba yetu. Matumizi labda ya majiko yetu ya gesi. Watu hawafuati zile taratibu husika. Mtu anatumia tu kwa sababu ana jiko la gesi. Watu wengi sana, especially nchini kwetu, watu hatufuati zile taratibu husika za matumizi sahihi ya umeme. Hizi sheria zimewekwa kwa ajili ya kumfanya huyu mtumiaji wa kile kitu awe salama. Sasa sisi tunazo sheria zetu kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambayo imeanzishwa mwaka 2007, Act namba 14. Hizi zote zinamlazimisha huyu mtu ambaye anakwenda kujenga jengo lake alete kwetu sisi kama Jeshi la Zimamoto, tumuelekeze nini cha kufanya, nini aweke kwenye jengo lake husika, ili linapotokea tukio la moto, yeye kwa sababu ameshapata ile elimu husika na jengo lake limefuata vile vigezo husika, tunaamini kabisa hata tukio lolote la moto likitokea ni rahisi kwa yeye sasa kuweza aidha kujiokoa, aidha yeye kwa maana ya gari zetu kufika eneo husika na kuweza kufanya kazi zake vizuri bila kukutana na aidha tunasema kingo yoyote au mzuio wowote wa gari yetu kutokufika eneo husika. Sasa moto unapotokea eneo husika, kwa sababu tunaweza wakawa watu wawili watatu, mmoja anaweza akawa anakwenda kujaribu kuzima ule moto, lakini mwingine katika kipindi hiko hiko atupigie sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, atupigie kupitia namba yetu ya 114, na hii ni namba ambayo inapatikana Tanzania nzima na ni bure. Baada ya hapo sasa sisi tutachukua namba ya yule mtu aliyotupigia ili kuweza kuturahisishia sisi kuweza kufika eneo husika kwa haraka.